Sylvia nilikuwa naye, nikapambana na mtoto wangu. Simuachi vile amesoma mpaka nimtafutie kazi. Nikapambana na mzee tukapata mahali. Kaenda kwanza na Shanda, kafunza huko. Karudi akaenda Shanda huko Mumias. Kutoka huko tena akarudi. Akasema, "Mama, mimi saa hii nakaa tu hapa, nitafanya." Akasema, "Mungu atakusaidia mama." Kidogo hivi Yesu akamwita, kaenda akafunza huko. Kutoka huko kidogo huko Cardinal Otunga akamwita, wakamwita. Lakini nimesema asante. Asante, siendi mingi, kwa ajili nikienda mingi naweza tamka maneno mengi. Mwalimu, asante kunishikia mtoto wangu, walimu wote. Nimeshukuru. Lakini siseme mengi kwa ajili nikisema nitatereza. Sema asante. Kwa majina naitwa Jacqueline Kabisa.
Huyo ni Mama Sylvia. Halo? Halo? Huyu ni Mama Sylvia. Mi kwa majina naitwa Timothy Wasike. Kwa majina naitwa Timothy Wasike, nashiriki katika New Holy Ministry. Sylvia, tangu utotoni, wakati aliyekuwa anaanza masomo yake, alikuwa mdhaifu kidogo. Wakati alianza nursery, nilimchukua nikaishi naye Kakamega. Nilichukua kwa mama. Alianza nursery akiwa mimi Kakamega, mama akabaki hapa. Lakini alikuwa na mdhaifu kila wakati. Sasa kila wakati hospitali, hospitali. Lakini wakati aliingia standard 4, akawa na afya njema kabisa. Ndio nikamrudisha hapa nyumbani. Mama akaendelea kumtunza na akaenda Kuya Primary School. Baadaye nikampeleka Mewa boarding na akaenda Ireki, alafu akafaulu na kuingia MMUST Masinde Muliro. Nashukuru maisha yake, alikuwa ni mtoto mtulivu sana. Nasema ni asante. Na jinsi vile ilivyo, mwisho mwisho vile wanenaji walikuwa wasema ama walimu wenzake nini, ndio alianza tu kunywa maji, udhaifu hivyo ndio akaenda. Sasa wanenaji wamenena, ukiwa katika dunia unaandika barua, na washahidi wa kweli ni ile jamii yenye una society yenye unatangamana nao. Sasa wamenena jinsi vile Sylvia alikuwa anatangamana na jamii zingine shuleni. Hiyo ni barua ya ukweli kabisa, ambapo kama mzazi mimi naweza eleza tu malezi yake, lakini jinsi anavyotangamana na jamii, wanenaji wamenena. Mimi na kwa wakati huu ni kushukuru tu wale walinishika mkono tangu hii msiba utokee. Nashukuru sana my brother-in-law William. Nashukuru my brother-in-law Davani. Walinishika mkono sana. Nashukuru na my nani yangu, Basakwa Emmanuel. Tangu mwanzo na wengine wengi, shule vile vile zilinishika mkono, kanisa vile vile zilinishika mkono mpaka siku ya leo vile imefanana hivi. Nasema ni asante. Nashukuru kila mmoja vile vile aliyeweka mkono pamoja na sisi, ndio hiyo siku ikafanana kama hivi. Nasema ni asante. Singetachukua mengi kwa sababu nimeomba muda kidogo. Nataka nichukue nafasi hii nikaribishe, nataka kukaribisha, tuna wenzangu wamefika kutoka Sini. Mnanipa radhi kwa sababu hii ni siku yake ya kipekee yenye nitalia tena, hakuna siku ingine. Tuna Martin kutoka Sirisia. Atakuja tu aseme, asalamie tu na kuenda. Nataka kwa sababu nataka kupatia kanisa. Martin